Kiuhalisia mapenzi ni kikohozi, na mapenzi siku zote hayafichiki, ni kama kikohozi kilivyo. Mara nyingi kama mtu kajificha sehemu yoyote, lakini kama ana ugonjwa wa kikohozi siku zote tutajua alipo, kwa sababu akishaanza kukohoa tu hata kiduchu itamfanya yule adui yake ajue yuko upande gani. Kwa hiyo hata mapenzi pia, hasa pale wawili wanapopendana, huwa inagundulika haraka sana, kwa sababu haiwezi kufichika. Lazima kuna viashiria na dalili kadhaa hivi ambazo zitaonyesha kabisa kwamba hawa wanapendana. Japo watu wanajitahidi sana kufunika funika isionekane, lakini baadaye yanaonekana live na watu wenyewe kujikuta wameshaonyesha, na basi kubaki kujilaumu kwamba kwa nini wameonyesha, labda pengine wasingeonyesha yasingekuwa hivyo, kwa sababu wengine mapenzi yao hawataki wayaweke wazi, ila mapenzi ni kikohozi na itabaki kuwa hivyo. Na hili limejidhihirisha baada ya stori mbalimbali kuvuka katika social networks na media tofauti hapa nchini kuhusiana na mwanamuziki Kayumba ambaye ni mshindi wa Bongo Star Search miaka kadhaa iliyopita, pamoja na mwanadada ambaye ni mwanamitindo lakini pia mwigizaji wa Bongo Movie, hapa namzungumzia IreneUwoya ambaye ana trendi sana na anaonekana pia kuwa hodari wa mapenzi, hasa kutoka kwa vijana wadogo wadogo wale wanaonekana yupo karibu nao sana na wanavutia zaidi wanapokuwa naye katika mahusiano. Hivyo ameonekana kama kuwa anawachukua na kuwabeba na kuwa nao katika mahusiano tofauti tofauti. Kumbuka kwamba IreneUwoya alikuwa katika mahusiano na Dogo Janja na mapenzi yao yalihiti sana hapo nyuma, lakini pia wakawa wamefunga ndoa, kitu ambacho kilishangaza watu wengi zaidi. Na mapenzi yao yalikuwa ni ya ghafla, lakini katika ughafla huo ikatokea na harusi. Kwa hiyo harusi hii hapo ikawa imeonyesha kama vile ni ya kuekti, lakini baadaye ikaonekana kwamba ni kweli wameoana watu wao, ila kwa hivi sasa ni kwamba wameshaachana. Na baada ya IreneUwoya kuachana na Dogo Janja, akavuka tena kijana huyu hapa Kayumba ambaye akaonekana yupo karibu sana na IreneUwoya, na watu wakawa wanasema kwamba Dogo Janja amechukuliwa nafasi na Kayumba ndiye ameweza kuamua ku replace nafasi ya Dogo Janja ama Janjaro kwa watu wengine ambao wanaipenda sana kumuita kwa jina hili hapo, kwa sababu ni kijana kutoka pande zile za Chuga, yani Ngare Naro. Bana, mapenzi yao hawa watu yalikuwa yanaonekana kama yamefichwa fichwa. Yani mapenzi ya Kayumba pamoja na IreneUwoya yalikuwa yanaonekana yamefichwa fichwa, lakini hili jambo limekuwa wazi baada ya Kayumba kuimba wimbo ambao title yake ni IreneUwoya. Yani wimbo huo unaitwa IreneUwoya. Kwa hiyo watu wengi wakasema mpaka imefikia hatua mtu kumuimba. Tumezoea wapenzi mbalimbali wanacholana tattoo na nini, mpaka mtu mwingine wanafika hadi hatua kuvaa nguo aina moja, kuonekana kwenye social networks mbalimbali, lakini hawa wamefika mbali zaidi, na maana upendo wao wameonyesha ndani ya mistari aliyoweza kuimba Kayumba. Yani Kayumba naye kaonyesha hisia zake jinsi gani anavyoweza kumkubali IreneUwoya. Mistari iliyomo mle ni kwamba nitaimba jina gani au nifanye kitu gani Uwoya uweze kuelewa na nini na nini, maneno mengi. Na imani kama umepata nafasi ya kuweza kusikiliza wimbo ule, kwa sababu video yake bado haijatoka, basi umeweza kuelewa kitu gani ambacho anakimaanisha pale Kayumba, kwa sababu kaimba hisia zote za kimapenzi na ngoma kiukweli ni kali, au sio? Na sababu zikawa zimeulizwa kwa nini Kayumba kaimba wimbo ambao IreneUwoya katajwa mle ndani. Yani kwa nini Kayumba kamuimba IreneUwoya ndani ya wimbo ambao ni wa kwake? Kitu gani kilichopelekea? Watu wengi walikuwa wanajiuliza swali hili hapa, na na imani pia na wewe ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanajiuliza kuhusiana na hiki kitu kwamba kwa nini Kayumba kamuimba IreneUwoya. Majibu ambayo ameweza kuyatoa Kayumba ni kwamba, na nukuu, mimi ni msanii na sifa ya usanii ni ubunifu, hivyo nilitaka kuwa mbunifu na kutaka kuimba ngoma ambayo itawagusa watu wengi. Kingine niliona yeye ndiye ana sifa zote za kumuimba kwenye ngoma hii. Hayo ndiyo majibu ya Kayumba ambaye anasadikika ama inadhaniwa kwamba yeye ndiye yumo kwenye mahusiano ya kimapenzi na IreneUwoya. Na jambo nyingine sasa ambalo Pia limeweza kuthibitisha kwamba hawa watu ni wapenzi hivi sasa. Tuache tu zile kashikashi za kubuni na kufikiria kwamba labda tunadhani. Hapana, hili jambo limeweza kuwekwa wazi baada ya majibizano yao kwenye ukurasa wa Instagram, wakiwa wanaonyesha jinsi gani kwamba wana ukaribu. Haya majibizano yaliweza kutokea baada ya IreneUwoya kuposti clip ambayo ni wimbo wa Kayumba Uwoya ambaye ameweza kuimbwa yeye IreneUwoya, na alivyouposti akuandika chochote, na Kayumba akaja kwenye comment section na kuandika kwamba jamani, kupendwa raha, napendwa mie. IreneUwoya naye akarudi tena kwenye comment section na kumjibu Kayumba kwamba sana tena sana Kayumba Asosie, kwa sababu Kayumba anatumia jina hili hapo kwamba @Kayumba Asosie ndio aweze kumtagi pale. Lakini pia Kayumba naye na Kayumba tena akarudi tena kwenye reply pale akamjibu IreneUwoya kwamba one and only @IreneUwoya, alafu emoji za love ndo zilikuwa zinatawala sana. Tena akajibu hivi kwamba love you. IreneUwoya akarudi tena akamjibu Kayumba kwamba love love, yani akaweka emoji ambayo inaonyesha love fulani hivi. Kwa hiyo hili likathibitisha kwamba sasa mapenzi yamepamba moto. Hawa watu wako kwenye mahusiano na wameamua kutuonyesha live kwamba tayari wapo karibu sana. Haya huwa yanaonekana hivi, na mengi huwa tunayatabiri kwamba watu fulani wanakaribia kuingia kwenye mahusiano, lakini kuna vitu vingine ambavyo huwa vinaonekanaga labda si kweli na nini na nini na nini, lakini watu hawa tayari wameliweka wazi hili. Japo IreneUwoya kuna kipindi aliojiwa akasema, oh, mimi siwezi, yule ni kijana mdogo hivi, naanzaje mimi mtu mzima kama mimi niweze kuwa na mahusiano na mtoto mdogo kama yule? Lakini kama aliweza kuwa na mahusiano na akafunga ndoa na Dogo Janja, atashindwaje kuhimili upendo wa Kayumba? Kwa sababu Kayumba naye ni kidume. Hatari sana bwana. Mapenzi ya bongo kama unavyofahamu hayajalishi umri wala nini, na haya ni mapenzi ambayo kama yameanza na zile miungoungo ya chini chini, lakini baadaye sasa walivyokuwa wakiojiwa walikuwa na kana ili jambo, ila baada ya Kayumba yeye kuthibitisha kwamba anamkubali sana IreneUwoya na akaamua kuimba wimbo ambao ni IreneUwoya, yani wimbo hauna title nyingine zaidi ya kumwimba IreneUwoya, yani kamsifia vilivyo, yani the way alivyo nini anavyovutia, na akawa anaomba ni kitu gani amfanyie ili aweze kumuelewa. Hili jambo Dogo Janja hakulifanya, zaidi aliweza kumuimbia kwamba yeye ni banana wake, kwa sababu Dogo Janja aliimba My Banana ambayo ilikuwa inamlenga kama vile IreneUwoya, na alivyojiwa Dogo Janja alisema kwamba IreneUwoya ni banana wake, yani banana, hatujaelewa hii banana, yani IreneUwoya ni banana kiniaje, utaelewa wewe mwenyewe. Hatari sana bwana. Social networks mara nyingi zina burudani, kwa hiyo lengo langu mimi ni wewe mwenyewe uweze kuburudika na kupata burudani kiujumla. Kwa hiyo haya ndio yanaweza kuendelea kati ya IreneUwoya pamoja na Kayumba Asosie ambaye ni mshindi wa BSS miaka kadhaa iliyopita, lakini pia sasa hivi ni mwanamuziki ambaye ameweza kufanya ngoma kadhaa hivi na ameweza kuingia katika game hii hapa na kukubalika na wasanii pia wakubwa. Kwa hiyo kupata chance kama hii hapa ya kuwa na mahusiano na IreneUwoya pengine inaweza kuwa ni nafasi yake kubwa kufika mbali, kwa sababu hata Dogo Janja baada ya mahusiano yake na IreneUwoya kiukweli Dogo Janja aliweza kufika mbali, lakini baadaye ikawa kama vile imemshusha yeye baada ya kuonekana kama anakorofishana na IreneUwoya na nini na nini. Kwa hiyo upande mwingine kama ni kiki inakuwa haipendezi, lakini kama ni mapenzi ya kweli fresh tu, kwa sababu maisha ni mapenzi na mapenzi ni maisha kama mengine. Unaweza ukaishi hivyo hapo, kama unapendana na mtu bwana, mnakubaliana, mnapendana kiukweli, inakuwa haina tatizo, na nyie ndio mnaoamua maisha yenu mweze kuyapeleka vipi. Kwa hiyo kama wewe pia unaikubali kapo ya Kayumba pamoja na IreneUwoya, dondosha komenti yako, lakini kama unaona kama wamebugi hivi hawaendani, sisite kudondosha komenti yako hapo chini. Ni wewe mwenyewe tu, mimi nakuachia nafasi hii hapa. Unahisi dalili za hapa zinaonyesha kitu gani, na kama kweli wapo kwenye mahusiano, je, inapendeza? Dondosha komenti yako, lakini usisahau kubofya button nyekundu ya subscribe, kisha bofya alama kengele ili uweze kupata notification kila anapoweza kuingia update yoyote mpya. Langu jina ni Dbash, na unaweza kunicheki Instagram kwa jina moja tu, yani DbashHussain, DBASHHUSSAIN.
Bila kuacha nafasi, yani hivyo yani. Instagram ndo account pekee ambayo naitumia ili kuweza kuwa na wewe close na ili tuweze kwenda fresh zaidi. Next time tukuje tena ili uweze kuwa mmoja kati ya wale ambao wanaendelea kuburudika na Dbash TV. Chill up.